The Bukusu from the Bantu-speaking group are one of the 17 sub-tribes which constitute the Luhya community, which is the second largest tribe in Kenya after the Agikuyu. The circumcision season comes in every even year, and so is 2016. We have decided to bring you a taste of this blessing in disguise culture, peeling off the foreskin, right from Nabunga village, Kiminini sub-county in Trans Nzoia County. The circumcision season comes in every even year, and so is 2016. We have decided to bring you a taste of this blessing in disguise culture, peeling off the foreskin, right from Nabunga village, Kiminini sub-county in Trans Nzoia County. Before this rite is performed, there is always a consensus between the boy, the father, and to the lesser extent, the mother. When a male boy feels that he is ready to undergo ceremony, he informs his father, who in turn prepares the essential materials. These include a male bull or a he-goat, the traditional brew popularly known as kamalwa, the circumciser, and building a small house called likombe for the boy. The boy is then required to prepare his jingles, chinyimba, with the help of the village blacksmith. The boy is supposed to play them as people sing and dance for him during the process of khuranga.
Upira nyimba ndala. Upeni.
The ceremony comes with five phases, including Khulanga, Ebukhocha, Likhoni, Esitosi, and Esikhebo. According to Bukusu oral tradition, the origin of circumcision was centuries ago by a man called Mango, who killed a serpent single-handedly.
Record.
The serpent had terrorized the Bukusu people, killing them as well as their livestock.
Twende na wewe. Shika.
Ongeza juu.
Mango smeared his whole body with mud as a preventive measure to the serpent smelling his scent in the cave and killed it with a sword. The cave is now a sacred place, Mwibo Mango, Mango's cave in Bungoma.
Omulolela sa mumoni mwewe.
Omulolele mumoni. Mwote chimoni, funyirila.
Kakha khabingile omulola sa niye mumoni mwewe.
As a result, Mango was regarded the bravest Bukusu man ever. When the villagers asked him what they should do for his commemoration, he demanded his foreskin be removed, sikhebo or circumcision. His demand was fulfilled. Ever since, Mango decreed that in order for a young man to become an adult, he must undergo circumcision.
Vikelo bichunga bipanue namna hiyo.
The first day of the ceremony is known as Khuranga. This is the phase of public awareness, and the initiate plays Chinyimba with a group of people singing and dancing. The initiate with his twin sister goes to different places and every corner of the village for the sole purpose of informing people that he is ready to undergo circumcision. The songs that are sung by the people accompanying him are oftenly obscene, but are meant in a way to inform, educate, and entertain the initiate on the difficult life ahead of him. The second day of the ceremony is known as Ebukhocha and is considered very critical ritual. It is exclusively performed by the initiate's maternal uncle. One of the initiate's uncle, probably the eldest, is chosen to conduct this noble ritual. The paramount importance of Ebukhocha is to remind the initiate that he not only belongs to his father, but also his mother. The candidate is supposed to play Chinyimba from his home all the way to his uncle's home, regardless of the distance, except for special reasons where the uncle stays far away, and in this case they will board a vehicle which they will highlight some distance to the uncle's home and start singing and playing Chinyimba. This ritual takes place at the initiate's maternal uncle home and is usually takes a day or two. A bull is slaughtered for the ritual for the people to celebrate. The brisket, luriki, of the slaughtered bull is worn around the neck of the initiate's neck. The uncle gives the initiate a plethora of life skills and advice that is supposed to further mold him into adulthood. At some point, the uncle slaps the initiate to symbolize the hardship and battles in life, which the initiate is expected to face courageously and overcome them. The uncle also gives the initiate a present, in this case a bull. The initiate then, accompanied by his maternal uncle, is escorted back to his father's home, of course with the brisket still around his neck.
Mimi ni General Wafula na huyu ni mtoto, ni mjukuu wangu wa kwanza. Hii ndio utamaduni ya kweli, kwa sababu tuko tunafanya utamaduni ingine ya kupeleka watoto kando kando, watoto huwa wanaharibika. Na tangu sisi tuzaliwe ama wababu wetu wazaliwe, wanafanyanga hii utamaduni. Kuna uzuri kwa sababu mtoto anaweza zingatia amri ya boma. Na mtoto mwenye anazaliwa kwa hospitali, anatahiri kwa hospitali, anakuanga mjanja. Tena hajui mtahirishaji mwenye alitahirisha yeye. Saa zingine anaweza kuwa mke ama mume. Ina muhimu kwa sababu wewe unafurahia mjukuu wako ama wajomba yake wanafurahia. Hata msichana naye anaweza furahi kwa sababu anasema kumbe niko na boma kwetu sawa sawa.
Siku hizi mimi kwanza wacha nikwambie majina yangu. Majina yangu ninaitwa Eliud Walekwa. Mimi ni ndugu wa mzee General Wafula. Mtoto huyo atachukua muda mfupi tu, haitachukua muda mrefu kwa sababu anatumia madawa ya siku hizi, na hiyo madawa hufanya yeye apone mara moja. Mimi nasema hii utamaduni iendelee kabisa, iendelee, iendelee kwa sababu inapewa sisi kufikiria ya maneno ya wazazi yetu ambao walikuwa wa mbele. Itatuonyesha walikuwa wakifanya namna gani, na hii njia ni safi kabisa kabisa. Tunasema iendelee.
Na mila ni poa sana.
Tunafurahia sisi kama wamama, watoto wetu tunapendelea watairi utamaduni. Tunazingatia hii sana, ikifika kila wakati, ikifika mwezi wa 8 baada ya miaka 2 tunangojanga kwa hamu. Sasa tukiona watoto wetu wakipiga hizi makengele ni raha kwetu sana. Hivyo ndio tunapenda. Vile wametembea na dada yake hivi ni mapacha, walizaliwa siku moja. Huyu ni pacha mkubwa, huyu akimfuata. Sasa mpaka watembee pamoja.
Watoto wawili mama yao aliwapata wakiwa pamoja. Sasa wasipotembea pamoja, huyu atapata shida akiwa nyumbani, hatakuwa sawa, atashtuka. Inabidi watembee pamoja ndiye amtie huyu nguvu, asimame na yeye mpaka watakapotahiri. Watatahiri, huyu atafungwa kamba na huyu amtahiri kitamaduni.
Mimi mwenyewe naitwa Ruben kutoka Nakuru. Mimi naona kulingana na utamaduni wetu lazima tufuate kuanzia huko nyuma kwa wazee wetu waliotuacha ama wenye wako, lazima tufuate hiyo desturi. Hatutabadilika tufuate ati ya kwenda hospitali ama tuende wapi. Sisi tutaendelea na kimila yetu yenye wazee walituanzishia kutoka kwa mzee mwenye anaitwa Mango mwenyewe mwenye alianzisha hii maneno. Sasa sisi hatuta.
Likhoni is a feast performed on the evening and night that the initiate arrives from Ebukhocha. A bull provided by his father is slaughtered and the brisket on the initiate's neck is replaced by the bull's stomach, which translates to Likhoni. Immediately after this process of replacing the brisket with the bull's likhoni, the Bukusu sacred circumcision anthem Sioyayo is sung. The anthem is meant to inform the initiate that there is no point of return and he must be circumcised the next day, even if it means by force. After the Likhoni ritual, Khuminya continues, which lasts the whole night. Khuminya dance is accompanied with abundant feasting. People sing and dance around the initiate and his twin sister, as well as eating traditional meals and drinking kamalwa till dawn. The initiate then will be allowed to have a short nap before being wakened at around 3 in the morning.
Chinyoni chakwa bandu bangala mpaka sahi basyanga bandera chisoni
At the dawn of the third day, the initiate plus his twin sister are taken to the sacred river known as Esitosi. The Esitosi is sacred because it is usually purificated by elders and no one is allowed to fetch water during the circumcision period.
kecha kumusi sembechanga membele
No woman is allowed to go beyond this point. Even boys who underwent modern circumcision system are not allowed to go beyond the Esitosi. At the river, the initiate is stripped naked and pasted with very cold black sacred mud. The initiate's twin sister is not stripped but is pasted with mud slightly on her face. The sacred river never dries up, and if so, it is believed that the initiates who were served in it would die, and therefore cleansing ritual to appease the gods must be done. The harsh and cold conditions that the initiate faces causes his body to be numb, consequently acting as an anesthetic and prevent excessive bleeding. Smearing of the sacred mud also ensures that the initiate does not bleed excessively and his eyes do not blink. The sacred mud also commemorates what Mango did to deceive and kill the serpent. Mango plastered his body with mud in order to rid his body of the human odor, thus approaching the serpent undetected. After the smearing of mud, a special grass, Lunyasi Tutu, Is mounted at the center of the initiate's head, while a banana rope is tied round the waist of the twin sister. The sacred circumcision song is started as the boy is led back home.
Mukute.
When the initiate arrives at home, he faces the circumciser. This most important and final phase is done in the open with the entire community as a witness. Everyone is allowed to attend, including men, women, girls, boys, children, the aged, uncircumcised, and every tribe. As the boy approaches home, he is met by his father, who directs him and the twin sister to the center of the eyewitnesses.
Who are so curious and expectant. There is a pot and a flour-marked area where the initiate will stand straight facing east. In this case, there is also a second flour-marked area where the twin sister will also stand straight, just next to his brother. Facing east has a deep meaning that a new member has been ushered into adulthood, symbolized by the sunrise. The circumciser and his assistant then emerged abruptly from their secret niche. He cuts the banana rope tied around the twin sister, symbolically proving that the twin sister also undergoes the passage, before taking about 30 seconds to peel off the foreskin.
Bali bayo wera murwa.
Awere murwa. Awere murwa. Awere murwa. Awere murwa. Awere murwa. Awere murwa.
Wera murwa.
Awere murwa.
Papa okhakata rara ombonya bakhwokesa mwana.
Ng'ombe. Kaa chini wameleke, kaa chini.
Ekhafu kwanza.
Unaona damu inaenda nika.
Ekhafu kwanza.
Inye khakumena ako mwana akhaibene wasi. Bamurere ku radio kusikala.
Owesye khafu litara.
Ka baba.
Owesye ng'ombe. Owesye mwana ekhafu.
Kakaja pole pole. Kanu kali zaidi.
Khaendelea.
Owe mosi bosi barera.
Ndere moshi niyo.
Aya.
Simimbe moshi awe.
Kabombile rongosi.
After peeling off the foreskin, the initiate receives gifts from family members and villagers, ranging from food, blankets, clothes to money.
Mimi kwa majina yangu naitwa Martin Masaba, musician. Huwa na record music yangu kulingana na culture, na kulingana na culture ambayo sasa ni kuhusu huwa na Wabukusu huwa wanapaswa tohara, na licha ya kupaswa tohara tuna utaratibu, na hatujaanza saa hii. Hii culture ilianza na mtu ambaye anaitwa Mango kutoka Muyala, na kutoka Muyala Mango ndiye alifufua culture ya Wabukusu, alafu akaenda akatairi akiwa uchi, na alitahiriwa akiwa na usuja, ndipo ya sasa ufufuo wa jamii ya Wabukusu ikashikilia pale. Tunahakikisha mtoto hawezi tumia kisu moja, sababu hiyo kisu moja inaweza kuwa na madhara, pengine kuambukizana ugonjwa. Sasa inazingatia tu mtoto atumie kisu kimoja na mwingine atumie tu kisu kingine. Hizo visu huwa ni za zamani, lakini kunolewa kwa vile wananoa, kwanza wananoa na matofali ambayo imeiva sana,
Na waweke wanoe na jivu, kijivujivu yenye inatoka kwa miti. Alafu baadaye tena wanaweka kwa moto ile kali kabisa, iue magonjwa, yani diseases ambazo zinaweza kuwa. Hiyo wimbo inafatana vile mwanjilishi aliimbiwa hiyo wimbo. Sasa lazima ufate hiyo utaratibu na uimbe hiyo wimbo, haitakufa, itaendelea tu kuendelea miaka nenda rudi. Ina muhimu kwa vile shujaa yule alianzisha tohara vile alivyopaswa. Hiyo.
Naitwa John Sangala, kutoka maisha ya ugenini, 1960. Watoto ambao nimetengeneza wote tangu huko nyuma, hata mwingine Madisi, mwingine Mwachumbe, hata yule Seriti, mimi ndio nilitengeneza. Ataenda anaingisha kwa nyumba, kisha hawakai nje, wanakaa kwa nyumba. Hapo awali sisi tulikuwa tunatumia ya kienyeji, lakini siku hizi natumia ya kizungu. Daktari ndio nafunga.
Watoto wengi kwenda hospitali wanaharibika. Naona mtoto amepatikana kwa ng'ombe, amepatikana kwa mbuzi. Sasa mtoto kama hajatahiriwa kwa hospitali, akitolewa nyumbani, ana mambo nyingi wanaambiwa na wazee wa kitambo wenye wametahiriwa nyumbani. Sasa kimila ilitokana na nani? Ilitokana na mtu mwenye alitahiriwa akiwa wa kwanza. Lakini tamaduni inasaidia kwa vile watoto wengi wanaharibika ukienda hospitali. Ukienda hospitali unaona mtoto anaharibika, anaenda kwa ng'ombe, unaona mtoto ameshika kuku. Kama mwingine wamenyambanga ku ng'ombe. Mtoto alitahiriwa hospitali na alienda na ng'ombe. Akachukua ng'ombe kwa bibi yake. Sasa lakini si mzuri hiyo. Tamaduni inasaidia kwa vile wazee wanakaa na yeye wakimwambia maneno.
Naitwa Ruben Wanjala Kisaka. Mimi nimelelewa kwa utamaduni tangu nizaliwe, nikuwe niwe jinsi nilivyo, nimelelewa na wazee wakubwa, na yale mambo wameniambia kuhusiana na utamaduni wetu ni ya muhimu kabisa. Mimi naonelea mambo ya kutahiri nyumbani ni muhimu sana kuliko kutahiria hospitalini. Hospitali utakuta wanatahirisha mtoto mwenye ako hata na miaka 8, wanatahirisha yeye. Huyo mtoto hajafikiwa kiwango kile cha kusema ni mtu mzima. Huyo mtu hana ubinafsi. Keshoye ndio unakuta hawa watoto ndio wezi, ndio wanaibia watu, hawana adabu, hawana kimila yetu kindani, ama wanasahau desturi yetu, wanafuata desturi ya mtu mwingine. Unakuta yeye ni Mluhya, amefuatilia Mkalenjin na kimila yake, na yeye si Mkalenjin. Sasa hapo ndio naonelea hiyo utamaduni yetu ni muhimu sana, sababu wazee wetu wanakuambia maneno yaliyo muhimu kabisa. Unakuta kitu kama ugonjwa, wanakuonyesha miti ya kiasili, ambapo hiyo miti hata ukienda hospitalini dawa inatengenezwa kwa hiyo miti. Sasa mimi nikijua hiyo miti nitajitibu nyumbani hata kabla niende hospitali. Utakuta kitu ingine, kuna madawa ya kizungu yenye wanatibu hao watoto kama wametahiri, lakini sisi yetu kunayo kwa Kiluhya inaitwa engu, hiyo ni ya wakuka wetu tokea zamani kabisa, lakini hiyo ni dawa mzuri sana, inatibu watoto vizuri kabisa. Utahirishaji inakuanga ni ile tu haraka ya kumharakisha, ama ako na tension fulani tu, lakini haezi kosea. Lakini unakuta hospitali wanachukua muda mwingi, lakini nyumbani wanachukua tu muda kidogo tu. Hata licha utaumia, lakini hautaumia sana ati kusema ati nini nini. Ni muda kidogo kushinda hospitali.
Kama muda upi? Kama muda gani?
Kama dakika 2 watakuwa wamemaliza. Na hospitali watachukua dakika 5 wakupige sindano, ndio waanze hiyo process ya kukata pole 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 pole. Na hapa nyumbani ni safari moja wamekata, mambo imeisha. Utamaduni wetu hautaisha, tutaendelea na hiyo utamaduni. Asanteni sana.